Hatimaye tena chuma ikiwa peru kabisa katika mikono salama zaidi ya baba la baba ni Tofauti DJ. Basi baada ya kupita na ile episode ya kwanza tu katika season 1 100 Day My Princess, hatimaye tumpata wasaa mwingine kabisa waweze kuchapa picha ikiwa katika episode ya pili tu. Kumbuka ni season 1 100 Day My Princess na The Chosen One kama dawa kama kawaizo ndio nitakuwa natilika mundani. Hii sasa kuna habari njema kwa wadau na wapenzi wa hizi picha. Tumeshapata utaratibu maalum ambao utakusaidia upate picha hizi. Tayari hizi picha zimepigwa na madj wakali wote wa Tanzania no. Lakini sasa unaweza ukazipata kwa njia ya mfumo wa linki tu. Wewe cheki na namba ya simu hapo juu 0686414059 itakusaidia kuipata hapa picha ikiwa imetafsiriwa kwa lugha safi ya Kiswahili. Hii picha ina takriban episode 1 mpaka 41 ikiwa imepigwa na madj wakali wote wa Tanzania no. Hapo utaipata kiurahisi zaidi ile ambayo imetafsiriwa. Hai sasa kwenye lika hapo tuendelee kusonga taratibu, tuunganishe pale ambapo tumeishia. Kumbuka Prince alishaanza kupata wasiwasi juu ya mtu ambaye alichaguliwa kuwa kama malkia kwa upande wake, lakini kuna vitu ambavyo vilianza kumtia mashaka zaidi. Tunaonga pale ambapo tulishia ili kuhakikisha mambo yanakaa sawa zaidi. Hello. Wasema basi Princess baada ya kutoka katika lile jumba, katika chumba ambacho alikuwa na mtaalamu, aliwaza sana na hisi juu ya mpango ambao alikuwa amepanga ni kwamba umefeli. Lakini pia upande wa pili kwa waziri mkuu alikuwa anakumbuka macho bwana mdogo, na akajua tayari bwana mdogo kuna kitu ambacho kinazunguka katika akili yake. Anasema baba, jua ile plani ambayo tulikuwa tumeandaa nahisi inaweza ikawa imekwama. Mzee ambaye anaelewa hicho mwanangu, kwa hiyo wetulia taratibu. Basi upande wa pili kwa binti akiwa anarejea kutoka mji wa Ana alikwenda kumtafuta ndugu yake. Sasa anarejea nyumbani. Hofu ilikuwa imetanda kwa mzee. Aliona bibi yake, binti yake huenda kuna matatizo angeweza kumkuta. Lakini binti aliweza kurejea akiwa salama zaidi. Alikumbuka ni baba mlezi tu, sio baba mzazi wa binti, sababu babake alishapoteza maisha katika ile episode ya kwanza tu. Na sasa upande wa pili kwa mtaalamu anasema kwa wakati huu nimekuwa nikikosa mpaka usingizi, namna afikiria juu ya chura ambaye mwenye sumu akiwa ndani ya maji anazidi kutamba. Kiumbe gani ambaye ataingiza mdomo wake ili kuweza kupata maji? Nahitaji tupate jibu ya hicho ambacho nakiuliza kwa wakati huu. Basi bodyguard wa Prince mkali wa kufahamika kwa jina Dongjo alienda katika maktaba huko. Kuna dokumenti maalum ambazo zilikuwa zinatumika katika kitengo cha pharmacy, kitengo cha madawa. Yeye pia alijiuliza sana Prince. Hapa alimtafuta bwana mdogo mmoja, kwa yeye ndo alipewa hiyo kesi. Alikuwa akifanya upelelezi juu ya hiyo kesi kujua nini ambacho kimetokea kwa Prince kuweza kuzimia kiasi kile. Na sasa bwana mdogo, kumbuka, alikuwa anacheza mchezo tu, ila alikuwa anahitaji kumuuliza bwana mkubwa kwa nini aliweza kuchukua rekodi zote ambazo zilikuwa ziko katika kitengo cha madawa. Basi alihitaji apatiwe majibu juu ya uchunguzi ambao bwana mdogo alikuwa anausema, alikuwa anaufanya kwa wakati ule. Anasema baada ya kumaliza kuhakikisha nimekamilisha kila kitu juu ya uchunguzi wangu, niliweza kugundua kitu ambacho kilikuwa cha tofauti zaidi. Kuna binti ambaye anafahamika kwa jina la Song Sion. Huyo ndo ambaye aliweza kubadilisha mambo mengi sana. Alikuwa na siri moja kubwa sana. Hawezi kujua kiuhalisia zaidi nini ambacho kiliweza kumuingiza katika jumba la kifalme, kwa sababu hiyo ilikuwa sio hali ya kawaida. Basi baada ya mwamba kupatiwa majibu yale, kuna kitu kiliingia katika akili yake, hivyo alianza kufikiria tu kina nani ambao anahitaji kumuua. Swali katika akili yake swali linajiuliza kujitafutia jibu lenyewe. Kama Song Sion alikuwa anahusika na mpango huu, lakini pia kuna siku alimsikia malkia yake akiongea nayo kijakazi ya kwamba anatakiwa kisha anaweka uangalizi zaidi juu ya mambo mengi zaidi. Hivyo aliingia katika dokumenti moja katika maktaba. Hapa alikuta taarifa zote za check up ya kile ambacho kinaendelea kwa malkia.
zilikuwa ni kama zinaonekana zina misimisi na zina usiri zaidi. Anaambia bodyguard wake tu kala kufahamika kwa jina Dongju, anasema nimepata jibu ya kile ambacho nilikuwa nakitafuta. Basi moja kwa moja chapu kwa haraka, mwanaume aliweza kuingia katika chumba ambacho alikuwepo binti. Anasema najua imekushangaza sana kwa mimi kuweza kufika kwa wakati huu, lakini kuna jambo la muhimu sana nahitaji tutete. Basi huyu mtaalamu kuna kitu alikuwa anahitaji kudhibitisha. Anasema nahisi kuna kitu ambacho kiko upande wako, hivyo nimemleta nesi tu akufanyie vipimo ili aweze kuitambua hali yako. Anasema kwani umefanya kitu kwa haraka zaidi? Anasema ni mwezi sasa hujafanya check up, kwa lazima hakikisha unaangaliwa kama uko sawa. Sasa kizaazaa ni kwamba binti kwa sasa tayari ana ujauzito, lakini pia ujauzito sio wa mkali kwa sababu tayari zaidi ya miaka 10 yeye kupata bahati ya kupumzika na binti huyo. Yeye alijiwekea tu kwa sababu anaamini kuna mtu sahihi ambaye yuko katika maisha yake, hivyo alihitaji kuprove kile ambacho anakifikiria ya kwamba kweli binti huyu kama kweli ana ujauzito lazima angeweza kupingana na ile oda. Basi binti kweli aliweza kupingana na ile oda, na ikampa jibu mwanaume juu ya kile ambacho alikuwa anakifikiria kwamba kina usawa zaidi. Anasema kuna rafiki yangu aliwahi kunisimulia story ambayo anasema aliwahi kukaa na mpenzi wake na ghafla akamkuta na ujauzito. Yeye kwa kipindi chote alikuwa yuko safari. Sasa ni nini ambacho angefanya kile ambacho alitendewa na mtu wake? Anasema sijajua, nilikuwa naomba unipatie msaada. Ilikuwa ni kejeli, lakini ni fumbo kwa bibie kwamba mwamba tayari ameshajua kila kitu, ila tu alikuwa anajifanya yeye ajue kinachoendelea. Lakini pia upande wa pili kwa mfalme, tayari baraza la mawaziri ilikuwa linambana kwamba nchi kwa saizi imekuwa na njaa na majanga zaidi, hivyo ni lazima wahakikishe wanafanya tamaduni zao za matambiko kisha vitu vinakaa sawa, kwa sababu watu wengi ndo wanadai hivyo. Lakini sasa bwana mdogo baada ya kujua mambo mengi sana aweza kumfuata Mdingii. Aambia kuna vitu ambavyo nahitaji nikwambie. Anasema utazungumza nini wakati unaona umati wa watu wengi umekuwa na ni challenge juu ya kile ambacho kinaendelea. Bwana mdogo alisema sijaja kwa sababu ya hicho ambacho unakifikiria, lakini pia ni majukumu ambayo unahitaji kuyafanya, kwa sababu ni majukumu yako kama kiongozi mkubwa wa nchi. Sasa nini ambacho unafikiria? Kwa sababu zaidi ya miaka 10 kwa ni mtu ambaye ukinichukia sana na kuamini kile ambacho nikifanya utaweza kupoteza matumaini katika maisha yako. Au ni kwa sababu nilimuua Yongxing, na hiyo ndo sababu inakufanya uendelee kunichukia? Na mdogo alisema hapana, mimi sio mtu wa kuendelea kukuchukia wewe, kwa sababu mizizi ambayo uliipandikiza utajua namna ya kuhakikisha unaiwekea ulinzi iweze kustawi. Lakini kwa sasa mimi siwezi kuwa Crown Prince katika nchi ya kishenzi kama hii. Nahitaji kutengeneza maisha yangu pembeni na hapa. Basi bwana mdogo aliweza kuchora ujumbe katika sehemu moja tu, hivyo anahitaji kuhakikisha anatengeneza nafasi ya kutafuta furaha ya maisha yake. Lakini pia pembeni alikuwa na chembechembe ya kitambaa ambacho kimebeba kumbukumbu ya maisha yake ya zaidi ya miaka 16 iliyopita. Kitambaa hiki alipewa na mtu ambaye anaamini maalum sana katika maisha yake. Alikuwa ni binti yule mdogo sana ambaye alikuwa na urafiki naye, aliweza kupotezana zaidi ya miaka 16. Lakini kwa sasa anaamini mtu huyu yupo, anahitaji kutengeneza nafasi ya kuweza kumtafuta. Lakini upande wa pili sasa kwa binti tayari ni kizaazaa, hivyo alihitaji kwenda kwa mzee kumwambia kitu kimoja tu. Anasema kwa saizi mimi na ujauzito na sijajua nini ambacho tunaweza tukafanya, ila kuna muda wa kuhakikisha tunabadilisha kitu. Anasema hata hivyo Crown Prince tayari ameshakuwa na mashaka na sisi, hivyo anatakiwa makini zaidi. Hii ni habari ambayo alikuwa anapewa mtaalamu yule waziri mkuu General ambaye alitaka kizaazaa katika episodi ya kwanza tu. Hii sasa inakuwaje kwa mfalme? Kwa sababu watu wengi wanadai matambiko yanatakiwa yafanyike ili kuhakikisha mambo yanazidi kukaa sawa katika nchi. Habari bwana mdogo kuhitaji kutoka katika jumba la kifalme. Nafikiri ni nini ambacho kitajiri sasa katika episodi safi inayofuata ya mzigo bomba sana wa paa wa 100 Day My Princess. Nakumbuka alikuwa anapiga na Fau DJ kutoka SDC Production, wanapaita kitengo pale.
Sasa hii picha tayari ipo ambayo imetafsiriwa. Unaweza kutucheck kwa njia ya namba ya simu yapo ya 0686414059, utaweza kuipata ikiwa mpigwa na madj wakali wote wa Tanzania. Taratibu utakusaidia kupata kitu ambacho kiko bora zaidi. Hii ni yetu sote. Sasa tuendelea kusonga mbele na jaramba ili hapa. Asante sana kwa taimu yako. Lese cha tukutane katika episodi safi ya tatu ya mzigo bomba kabisa wa pa wasema 100 Days My Princess na The Chosen One. Here you go, say ciao.